Karibu. Hapa ni nyumbani kwa Mzee Daudi. Nimeambiwa una shida na familia ya Mzee Daudi. Mimi pia ni familia yake. Karibu sana. Sijui nikusaidie nini. Na ama ulikuwa unahitaji kuzungumza na Mzee Daudi peke yake? Kwa sababu kwa sasa hivi Daudi hautaweza kuongea naye kama ulikuwa una shida na Mzee Daudi. Labda uende uje kwa wakati mwingine. Sasa sijui naweza nikakusaidia ama unaweza ukaenda ukarudi kwa wakati mwingine. Oh, nafahamu kwamba hapa ni nyumbani kwa Mzee Daudi na ndio maana niko hapa. Naitwa Linda. Ni dadake na Paula mliyemfukuza hapa. Nilikuwa napenda kujua hatima ya Paula kwa sababu amekuwa akitutegemea kwa miaka mingi na sasa hivi amemjua baba yake. Kwa nini wewe kama mwanafamilia wa hapa kwa Daudi mkamwacha Paula akaweza kuondoka? Mnajua Paula anapitia maisha magumu sana, wakati baba yake ana mali zote hizi. Tokea naingia getini, hao walinzi ambao nimewakuta mpaka nilipofika hapa wanatosha kabisa kumpatia Paula pesa ya kula ama chochote kile. Kwa hiyo mimi kama dada yake mkubwa ningependa kuelewa mna mpango gani na Paula. Ndio maana nimefika hapa ili niweze kujua, na kama huyo mzee Daudi yuko karibu, mwambie ningependa zaidi pia kuongea naye kwa sababu. Oh, karibu karibu mwenzangu. Sasa swala hilo labda nikuachie wewe na mzee Daudi, mimi halinihusu kwa kweli. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini inaonekana kama juhudi zangu zilionekana ni kama za kipumbavu, na huyo Paula mwenyewe ni kama hakuzitilia maanani. Alinidharau na akawa ananitukana kila siku vijembe kama niko na mke mwenzangu. Kwa hiyo labda umsubiri baba yake uweze kujua, lakini cha kukusaidia, Mzee Daudi ni mzee ambaye anapenda mambo yaliyonyooka. Kwa hiyo anapokuja kuzungumza nawe, jitahidi ujieleze kitu kilichonyooka na kusaidia tu, kwa sababu usipojieleza, my dear, atakufukuza nje kama takataka. Ni mzee ambaye ni mkorofi kidogo, anahitaji hekima ya hali ya juu kuweza kuenda naye sawa. Kwa hiyo uwanja ni wa kwako. Nashukuru kwa ukarimu wako, lakini pia utakuwa umenisaidia sana. Ngoja basi nimsubiri. Unaweza ukamwambia kwamba namsubiri hapa, kwa sababu yeye ndo baba wa Paula. Inabidi ajue Paula anaishi maisha gani. Ni mtu mzima, lakini sasa hana future yoyote ambayo inaonekana mbele ya uso wake. Ni vizuri babake angemsaidia. Hilo nilikuwa naliona hivyo, kwa sababu anasema kila wakati akikutana na baba yake huwa mambo hayaendi vizuri, na ndio maana nikaona nije hapa. Nadhani nitakuwa sijawamalizia hewa ya kuvuta, kwa sababu najua kwa upande wetu mnatuchukia sana, na nasikia pia huwa mnasema kwamba sisi tunajiuza, lakini tuachane na hayo. Nataka nimwone huyo mzee Daudi sasa hivi kama ikiwezekana, kwa sababu nina mambo mengine ya kufanya. Sweetheart, mbona kama umekuja kwa shari eh? Nani anasema kwamba mnajiuza? Mm? Kwamba umekuja kumuuliza mzee Daudi kwa nini anasema mnajiuza? Ndugu yangu, utaondoka kapa hapa. Mm? Kaa, tulia, tulizana. Unataka msimamo mstakabali wa Paula? Tulia, tulia, tuliza ngebe na kiherehere, manake ile familia inaonekana inapupa kweli kweli. Mm? Sasa kwa taarifa yako, mzee kashikilia mpini, nyinyi mmeshika makali. Akivuta kidogo tu vilio vitasikika yala, na mimi sitokuwa hapo kuwasaidia. Tayari nimeshakwambia kila kitu ninachoona kama ni msaada kwako, yaweke akilini. Ukishindwa tu mzee, hautoelewana naye. Good luck to you. Naitwa Claudia, mama mwenye nyumba. Kiangalie kwanza, kama kunde ndogo vile kinavyojidai eti mama mwenye nyumba. Una hadhi ya kuwa mama mwenye nyumba wewe? Hebu toka bwana we. Na kuvumilia tu kwa sababu nataka nimwone huyo mzee mwenye kibesi, kama kwa uzuri huu anaweza kuchomoa. Nijue.
Mwenda wazimu, ana mwanamke cha ajabu. Huyu si mtoto huyu. Huyu si kina Paula huyu. Huyu mzee naye dogodogo gani ikaichukua. Tuko hapa wakongwe, wakongwe wa kazi. Hajatuona, nakuja kuokota katoto aka. Ah, hebu linda bwana, nikutane na huyo mzee anitambue vizuri mimi ni nani. Hivi mama, kwa nini bibi amenijibu vile? Yaani mbele ya mpenzi wangu Dani, bibi ananijibu maneno yale? Kwa nini? Eh? Na wewe unamruhusu bibi afanye kitu kile? Hakufanya vizuri hata kidogo. Ndo kwanza nimeenda na mpenzi wangu, angemsikiliza, anaanza kumtukana. Kweli hiyo ni sahihi? Nikimkosea adabu yule bibi atasema kwamba nimemkosea adabu, wakati adabu kaivunja mwenyewe. Mama, sikiliza nikwambie, kaa ongea na bibi. Kama hataki kumuona mtu nyumbani kwake, aseme kabisa mjukuu fulani sitaki kumuona. Lakini sio mambo ambayo anakuwa anayafanya. Sijapendezwa kabisa na kitendo ambacho alichokimfanyia Dani, kwa sababu Dani ni mtu wangu mimi, ni mpenzi wangu. Inakuwaje anakuwa anamfanyia kitu kama hicho? Yaani sijapenda kabisa mama, sijapenda. Mpaka Dani amejisikia vibaya. Dani ananitunza kama kitu gani? Halafu bibi anakuja tu kumjibu ovyo hivyo. Anafikiri mimi nampatia nafasi hata kidogo. Bibi akae na maisha yake, mbona yeye kakaa na babu ambaye ni ovyo ovyo na tumemwacha. Hivi Rayu, wewe uwaga unafikiria vitu unavyoviongea mwanangu? Hata katika akili yako uwaga unafikiria? Sijui mimi nilipata mtoto wa aina gani yani. Yule Dani unaona ni mwanaume kweli wa kumleta nyumbani kwamba ni mpenzi wako? Ngoja nikwambie mwanangu, yule mwanaume ni mwizi. Ni mwizi. Na anaonekana katika macho yake na hata vitendo vyake. Niliweka simu yangu pale jikoni wakati nikiwa nawaandalia chai mlivyokuja. Aliondoka na ile simu yangu. Nilimfuata nikamwambia nipatie simu yangu, kwa sababu nilijua hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akachukua simu yangu zaidi yake yeye. Na alinipatia simu yangu. Bado namuita mwanaume kibaka yule. Mimi mwenyewe mama yako sijahafiki. Wewe kuwa na Dani. Kama umechagua ni maisha yako, ni ya kwako peke yako. Wacha kuwalaumu watu wengine. Beba msalaba wako. Mama, mama. Yaani unasema mpenzi wangu mimi ni mwizi? Mama, unasema mpenzi wangu ni mwizi? Yaani umeamua kabisa kumsingizia kwamba alikuibia na simu. Mama, kama humtaki Dani unaweza ukasema, lakini sio kumsingizia kwamba ameiba. Mamangu, kwa nini unakuwa hivyo? Ina maana wewe umeungana na bibi sasa. Mmeungana sasa hivi, mmekuwa chama moja. Mnanipiga vita. Mama, hapa nyumbani kwako naweza nisije. Dani ndo moyo wangu, Dani ndo maisha yangu. Mama, Dani ananitunza. Chochote ninachokitaka Dani ananipatia. Sasa wewe kikubwa unachomkataa Dani kitu gani? Manake sielewi mama yangu. Eh? Mbona wewe baba hatumjui? Sijui alikuwa jambazi, sijui alikuwa kibaka, sijui alikuwa mtu wa aina gani. Mbona hatumjui? Na sijawahi kulalamika hata mara moja. Wala sijawahi kukuuliza huyo mzee yuko wapi, kwa sababu hajawahi kunijali. Huyu Dani wangu ambaye yuko na mimi kila wakati, ndio mnamuona mwizi, mnamsingizia matakataka kibao. Unajua kwa nini sitopigizana na wewe kelele? Kwa sababu wewe ni mtoto mpumbavu. Huwezi kumfananisha babako na ile takataka. Humjui baba yako, hujafanikiwa kumuona. Lakini mimi siwezi kuwa na ile takataka. Unanitukana. Rayu, sikiliza nikwambie. Shida zako zitakapokukuta utasaidiana na huyo mwizi mwenzio, kwa sababu aliyeolewa na mwizi naye ni mwizi. Amekubaliana na vitendo vya wizi, ndio maana akakubali kuwa na huyo ambaye yuko naye. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, kama unaona mamako unaweza kuongopa, unaweza ukaondoka. Sio lazima ukaja hapa kwangu kila wakati kuja kunitembelea. Sijakuita. We ni mtu mzima, una maisha yako. Mtoto akililia wembe, mpe ajikate. Na ukijikata, sauti usitoe. Ukae hivyo hivyo kwa kutulia. Haya, unaweza kwenda mama kwa Dani kipenzi chako, mwizi mwenzio.
Mke wangu niambie, niambie kwamba ni kweli. Mke wangu niambie, kwa sababu hapa nimekaa situli, nasoma hiki, natembea na hiki. Hebu niambie mama, niambie ni kweli. Hebu cheka basi hata kwa tabasamu, nionyeshe basi hata kwa ishara, mke wangu, kile nilichokuwa nakiwaza ni kweli. Mama, niambie basi, uko tumboni kwako kuna katoto, katoto kameanza kukua eh? Mpenzi la Azizi, au mpaka nikuimbie wimbo?
Ndo utaniambia kama una katoto. Chantel, unajua mimi nitakuwa baba bora. Baba bora Marco Joseph. Yaani huyo mtoto wangu nitakuwa natoroka naye, naenda bichi, tunakuacha unapika nyumbani. Sema basi mama. Ha? Niambie basi hiki kimuremure ambacho niko nacho kiweze kunitoka. Manake nitakufa na kihoro. Nitakufa na kihoro mke wangu.
No baby, hamna kitu chochote. Ni minyoo tu, labda ilikuwa inatembea. Mwenzangu, minyoo. Alafu daktari kaniuliza tu ujala dawa minyoo toka lini, nikamwambia kitambo kirefu kweli. Kaniandikia nikale dawa minyoo na hata malaria huwezi amini sina. Minyoo itakuwa imeshika, minyoo imeota vichwa na mikia mirefu. Ndio maana inakuwa inanisumbua. Nasikia kichefuchefu mimi, nasikia kizunguzungu. Minyoo tu hii. Mpenzi wangu, kwani ulikuwa unatarajia kitu gani? Manake hujaniambia. Baba bora tena, baba bora wa minyoo jamani, mume wangu. Ah, Marco. Hebu twende nyumbani bwana mume wangu. Ndio maana mimi nilikwambia. Marco, una visa. Una vitu vingi katika akili yako. Ina maana yani ushanibebesha tena mimba? Hata nisiokuwa nayo. Eti baby. Ni wewe huyo?
Yaani hiyo minyoo ningeikamata, ningeipiga. Yaani imenifanya mimi hapa nishashona nguo za mtoto kwenye akili. Yaani kama ni wa kiume tunaenda kushona suti wote. Tunakuwa tunavaa sare. Yaani hiyo minyoo bana. Hiyo itakuwa ni minyoo aina ya mtu hiyo. Kwa sababu haiwezi kumfanya mke wangu akawa anasikia kizunguzungu. Hebu kawaambie kwanza wanitolee, nianze kuipiga sasa hivi. Haiwezekani yani. Nimekaa hapa naogopa, yani nishakojoa huko chooni mara nyingi kabisa. Kumbe minyoo. Hii minyoo ina matatizo gani? Chantel, niambie bwana, mbona kama unanidanganya? Mbona kama sikuelewi Chantel? Una mpango gani na maisha yangu? Minyoo gani hiyo? Ama minyoo ya babu zetu imetumwa tumboni kwako? Chantel mke wangu, niambie baba. Niambie Lazizi. Minyoo ipi hiyo?
Marco.
Kwa hiyo unanicheka. Unanicheka mimi?
Surprise! Baby, I'm pregnant. Ai,
Mimi ni baba. Mimi ni baba. Mke wangu, nimefurahi sana mpenzi. Asante mke wangu kwa kubeba kiumbe changu ndani ya tumbo lako. Na kuahidi nitakupenda kila siku, na pia nitakufanya uwe mwanamke anayeheshimika kila wakati. Nitakuheshimu na kukujali pamoja na kukutunza mke wangu. Nashukuru, nashukuru sana. Katika kila hatua nitakuwepo na wewe mke wangu. Naomba nikuombe leo tuweze kutoka usiku. Mama, nakuomba.
Marco, unajua kwamba wewe ukisema chochote mimi kwangu ni sawa. Mume wangu, na mimi nashukuru kwa kuwa na mimi kila hatua. Najua wewe ni baba bora na utakuwa baba bora sana kwa mwenetu. Katika siku zote tutakazokuwa pamoja nitakupenda kwa dhati kabisa. Mume wangu, nataka utambue kwamba mimi nimepata mume, nimepata kitu chenye thamani, nimepata mtu anayenijali, na siku zote nitakuwa karibu na wewe na nitakuwa katika kila hatua ya maisha yako. Nakupenda Marco wangu. Sasa ningependa kukuuliza, ni lini ambapo unaleta yule mfanyakazi? Kwa sababu sielewi ni lini ambapo anakuja huyo mfanyakazi. Mimi nachoka sana huku nyumbani.
Na kiukweli mimi sio mfanyakazi wako, mimi ni mke wako. Kila wakati huwa nakwambia umekubali kuishi na mimi Maua kama mkeo, lakini sio mfanyakazi wa ndani. Unajua kwa kiasi gani yule mtoto wako ndo alikuwa anafanya kazi hapa, na mimi katika nyumba yangu yote nilizokaa huwa nimezoea kukaa na mfanyakazi. Sasa Arthur, sijui ni lini unamleta huyo mfanyakazi, na sijui ni wakati gani ambapo atakuwa tayari na atakuwa amefika hapa, kwa sababu mimi sielewi, niko njia panda, sielewi unachokiwaza ni kitu gani. Ningependa kulitambua hilo, kwa sababu nachoka, nachoka kama binadamu wa kawaida, nachoka sana, ndio maana nahitaji msaidizi.
Maua, unahitaji msaidizi wa nini? Nilikuacha na mwanangu hapa, si ulisema kusaidii chochote? Ina maana wewe unaweza kufanya kazi za huku ndani, na bado tena ukataka kuniambia na mimi nifanye kazi. Nikakwambia Maua, mimi siwezi kufanya kazi, kama unataka uondoke. Ukaanza kutulia tulia. Sasa hivi umeanza kuja tena na hiyo habari yako ya mfanyakazi. Huyo mfanyakazi utampa nini? Utampa nini? Utampa hayo meno yako ama ni hayo macho utatoa uweze kumpa kama mshahara wake? Au utakuja kumleta huku kama toi, halipwi mshahara? Sikiliza nikwambie Maua, huko kwingine mimi sitaki kujua, huko kwa Arthur. Na Arthur sina hela ya kumlipa mfanyakazi. Wewe uko hapa siku nzima unafanya kazi gani? Vyombo ninachokula mimi na wewe ushindwe kukiosha, unasema unachoka, unataka ufanye kazi gani? Umekuja mbuga za wanyama hapa kutalii ama umeenda mlimani kutalii? Utafanya kazi za hapa nyumbani huwezi. Beba begi.
Sasa ndo nimeelewa vizuri. Ina maana ulimtoa yule binti yako hapa ili asiweze kufanya kazi na kusaidizana na mimi. Ulimtoa kwa malengo. Sikiliza nikwambie Arthur, mimi ni mtu mzima. Arthur, kama unaona umechoka kukaa na mimi, sio uniwekee vikwazo, bali nifukuzwe moja kwa moja, na sio kuanza kusema kimepanda kimeshuka. Arthur, mimi ni mke wako, ndio naishi na wewe hapa, na kupikia kila wakati, na kufulia, nafanya nyumba yako inakuwa safi, na bado majibu nao nijibu kuanzia sasa hivi naona ni majibu ya jeuri tu. Ina maana mimi ndo umeamua kwamba niwe mfanyakazi, si ndio? Sawa, sijakataa, lakini siku ukija ukikuta huku nyumbani hakuna chakula, tambua kwamba kazi zitakuwa zimenielemea tena sana tu, na kama unavyojua kazi ni nyingi za huku nyumbani, nachoka.
Kazi gani Maua? Kazi gani? Ina maana yule binti yangu yeye alikuwa achoki, yeye alikuwa ni punda eh? Kama kazi yule mtoto mdogo alikuwa anaweza kuzifanya na akazimaliza, sasa Maua, wewe unashindwa nini kufanya? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kufanya hizo kazi? Maua, wacha janja janja. Mimi nimekaa na wewe nyumbani kwako na nimekaa na wewe hapa. Huwezi kuniambia kitu kingine chochote ambacho labda kitanifanya nijue kwamba Maua mpya amezaliwa. Hakuna kitu chochote cha namna hiyo. Ninachotaka utambue ni kwamba mimi huwa nafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike, na kwa sasa hivi unavyoniona hali ni mbaya. Huko nilikotoka hali ni mbaya. Huyo mfanyakazi tutampa nini? Kucha? Tutakata kucha tumpatie kama mshahara ama tutang'oa meno? Sikiliza nikwambie Maua, kama unataka kuwa mke, kuwa mke na sio vinginevyo. Britney, eh? Umenifuata mpaka huku.
Ha? Marco, wewe, hebu tuliza kisabengo. Unashangaa kitu gani? Tulia hapo. Leo nataka nizijue mbivu na mbichi, na ndio maana nimemwita Marco hapa. Kwa hiyo tulia, dawa ikuingie.